Hello, hello my friends. Good morning, good morning, good morning. How are you? Najua joy comes in the morning. Sorrow comes during the night. Now, for that case, every time is morning because everyone needs joy. No one who needs sorrow. So I greet you my people, good morning. Usisahau kusubscribe. Huu ni ufugaji wa vifaranga vya kuku vya chotara. Hawa kuku leo wana siku ya 9. Hawa ni Sasso. Karibuni sana kujifunza ufugaji wa vifaranga vya kuku. Yaani hapa nimewapunguzia vifaa vya chakula ili wagombanie wale kwa bidii. Ukiwawekea vifaa vingi vya chakula wanakula kizembe na wanamwaga mwaga sana. Sasa nimewapunguzia, umeona wanavyogombania? Nimeweka vifaa vikubwa, chakula kingi nimejaza. Unaona pale? Pale nimeweka beseni kabisa pale. Wote wamelifunika pale ni kugombania chakula. Wacha wagombanie alafu baadaye nawaongeza kwa sababu wanachezea chakula, wanamwaga chakula kwenye bunda lote hili. Hapa leo ni siku ya 9 na tayari wamekwisha kupata chanjo ya Newcastle siku ya 7 iliyopita, siku 2 zilizopita, na wote unawaona wako vizuri kabisa. Wanashiba, wanalala, wanapumzika, wanachangamka. Hawa ni vifaranga wa siku 9. Karibuni sana. Karibuni sana. Na sasa hivi tumepunguza taa za joto, tunaongezea taa za mwanga. Tumeongezea taa za mwanga sababu wana manyoya ambayo sasa hivi yako very strong. Taa ya joto tumeiacha moja tu ile pale ya njano ile. Lakini hizi zote hizi za mwanga hizi ili waweze kuona chakula. Si unaona hawa? Wamelala tu, wameshiba. Run. Run, run, run. Wameshiba mno. Na mimi nimewawekea chakula ili wagombanie, wafanye fight, scramble for food. Berlin Conference, scramble for Africa. Unaona? Wako 100 hawa. Kila mmoja ana struggle kupata chakula. Sasa wengine wamepumzika pumzika hivi. Wengine wale kule wamepumzika kabisa, wamelala wale, wala hawana hata shida. Mimi nawasogezea tu hii ili wapunguze kundi hapa. Naona. You see? Yaani hapa ndo wamekazana. Wamekazana kweli kweli. Wengine wamekula sasa wanakimbilia kwenye maji. Karibuni sana katika chaneli yangu, msiache kusubscribe. Tujifunze zaidi juu ya ufugaji wa vifaranga vya kuku with zero death. Unaona walivyopendeza, wana siku 9 hawa. Wana siku 9. Unaona wengine wameshiba, wamepumzika tu, wamelala, hawana hata wasiwasi. Karibuni sana. Karibuni sana, tujifunze, tupeane mawazo. Usiache kucomment, usiache kusubscribe. Karibuni sana katika chaneli yangu ya ufugaji wa kuku na vifaranga.
Asante.